Yetu, lakini tumekifanyia kazi na Mungu ametusaidia, leo tumetokea na matokeo mazuri.
Unawaambiaje wana Mbeya sasa? Unafikisha alama 31 sasa katika msimamo wa ligi kuu.
Wana Mbeya kila siku naambia kitu kimoja tu, washabiki wetu ni mchezaji namba 12. Wakija kusimama na sisi hatuwezi kuwapoteza. Tutafanya kile chenyewe kinawezekana, tuone namna tunaweza kuwasimamia. Waje wasimame na sisi, tutafute namna tunaweza kupeleka timu yetu mbele. Angalia ligi ya msimu huu sio ligi rahisi, kwa maana saa hii mtu unapata alama 3 unashuka watu wawili, tena na timu zingine zina changamoto, si ati Mbeya City sisi peke yake. Kwa maana unaangalia kila timu inazidi enzie pointi 3, pointi 2. Ukiangalia watu wa nyuma tunawazidi pointi 7, pointi 8. Ligi iko ngumu, sio rahisi, lakini naomba Mungu na wachezaji wangu tupambane mpaka mwisho.
Na timu ya Ihefu tunatarajia inaweza kapanda daraja, lakini tuna timu ya Mbeya City ambayo iko kwenye nafasi ya 3 sasa, nafasi ya 4, lakini tuna timu ya Tanzania Prisons na tuna timu ya Mbeya Kwanza, hata kama imeenda mkoani Ruvuma, lakini ni vyema tuendelee kuisupport kwa sababu ni timu ambayo ni ya wanambeya na inatumia jina la wanambeya. Kwa hiyo tunatakiwa tusupport timu zetu zote katika mkoa huu. Kusimamia mpira kazi sana. Mimi ndo najua na wenzangu walioko humu, mameneja wa timu, makocha na wengine, tunasimamia mpira huu. Msione matokeo yanatokea hapa. Ni kazi kubwa, siwezi kuzizungumza zote, lakini kazi kubwa, kazi kubwa. Lakini pia kama mlivyoona jana, watu wanagombana sasa hivi huko, sio kwa sababu gani? Ni kazi ngumu ambayo inafanyika kupambana na hawa vigogo, sio kazi rahisi sana. Mimi niseme tu kwamba timu yetu ya Mbeya zitaendelea kufanya kazi, zitaendelea kufanya vizuri kwa sababu tuna mashindano makubwa ambayo yanatarajia kuanzishwa. Huu ni machinjio, nishawaambia. Simba alikufa hapa, alilala na viatu saa 10 jioni. Leo pia Azam amelala na viatu saa 10 jioni. Lakini pia mkawe mkijua kuna vigogo bado wataendelea kushuka kwenye mkoa huu. Na ukiona manyoya ujue ameliwa. Tukae mkao tayari. Mimi ni Yanga, lakini ninapofika kwenye uzalendo nasimamia timu zangu za Mbeya, na ndio maana mimi jana nilikuwa nashangilia timu yangu ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo na siku ile Mbeya City walipocheza na Simba nilikuwa nashangilia Mbeya City, na siku ile Mbeya City wanacheza na Yanga Dar es Salaam nashangilia Mbeya City. Kwa wenzangu wana Simba, wana Yanga walioko mkoani Mbeya, tuzisupport timu zetu za Mbeya. Najua tuna mashabiki na timu za nje ya hapa ambazo zilizoko Dar es Salaam. Tuendelee kujitahidi.
Dickson Flexible Mapunda almaarufu kama Manjonjo, mshabiki kindakindaki wa timu ya kizazi kipya Wagonga Nyundo, wanakoma kumwanya wazee wa nyeupe na zambarau, watoza ushuru wa jiji la Mbeya. Nikwambie tu Azam FC leo tuliwapania kwa sababu toka tunapanda daraja 2012 2013 hatukuwahi kumfunga, tukawa tumemwekea mtego na yeye leo ameingia kwenye mtego na ametegeka. Tumemgonga goli 2-1. Azam FC tulikwambia mkija Mbeya lazima leo hamchomoki, kwa sababu tulijua nyinyi mechi za ugenini ni wabaya, mnacheza nyumbani mnashinda, lakini mkija hapa hata ile sare mlioipata pale Chamazi ni kama tu mlibahatisha. Lakini ndio maana leo tulijipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tunawafunga. Mmejiandaa, mmekuja Mbeya, mmepiga PA nyingi, lakini sisi tulikuwa kimya. Kimya chetu hakikumaanisha kwamba hatujiamini. No, kamanda anapokimbia vita sio kwamba ameshindwa vita, ila amekwenda kujipanga zaidi. Kwa hiyo tulivyokimbia tulikwenda mafichoni, wengine walikwenda Zongwe Juu, wengine walikwenda Mlima wa Nyoka, wengine walikwenda Kawetele. Tumerudi Sokoine, tumechukua point 3. Azam, mtatuambia nini?
Leo Azamu watoki, watabaki hapa hapa, na kwa ile wamebaki, tumechukua pointi, tuko nafasi ya 4. Kwa jina la Gwantu wa Mwaholi, Mbeya City namba 1.
Mimi furaha yangu ni kuvunja mwiko tu. Kile kitendo cha kuvunja mwiko kuwafunga Azam nyumbani nimefurahi sana yani. Kwa hiyo unaona vijana wamecheza mpira, yani wamecheza Mbeya City wamecheza mpira ule wa mwanzo. Mbeya City tunaoifahamu ya kwanza ile ndio leo mpira wamecheza. Kwa pongezi kwa vijana.